Kila mtu anaweza akataka kuvaa akanunua kwa pesa yake. Na uthamani wa jezi ya SAMATTA, jezi ya Feitoto, jezi ya Bui, jezi ya ALIKIBA, jezi ya wachezaji ambao tutakuwa tumewasajili vile vile ambao watu watakuwa wanavutiwa nao. Vile vile kutakuwa na gala. Plani yetu kubwa ni tufanye gala ya kuweza kusupport, kwa sababu ndo maana nawaalika pia watu wa serikali, kwa sababu they know the meaning of sisi, wanatuelewa maana ya sisi. Sisi tupo pale, wao wapo pale kwa ajili yetu, umeelewa? Ningependa Mheshimiwa Waziri Mkuu naye, kwa sababu yeye ni mtu wa soka, umeelewa? Always huwa anajitoaga sana katika mambo ya michezo. Ila pia rais wetu Mama Samia, support yake kubwa sana. Kuna kitu ametuongezea katika hii kampeni yetu kikubwa sana. Tutakapokuwa tayari tutakisema. Na Rais Mwinyi vile vile ni watu wa mpira, umeelewa? Tunatamani kuithaminisha kwa staili hiyo ili iweze kujua kwamba waweze kujua kwamba nao wameparticipate katika kiwango hicho cha kuchangia kwa kununua jezi kwa thamani. Hayo yote tumeyapanga. Yeah, labda tungepokea swali lingine. Tulikuwa tunaanza kipindi cha mwezi wa Ramadhani kwa mara ya kwanza, lakini imefikia season moja hatukucheza katika mwezi wa Ramadhani. Tuliweza kuwa na burudani, wasanii, kuna wasanii pia kina Keituga walikuja wakaperform, kuna wasanii pia walikuwa wanatamani kuperform lakini muda mchache katika swala zima la mpira. Lakini tunafanyaga kutokuboeka, watu wasiboeke tu uwanjani, lakini performance ya msanii na muda wa mpira ni mchache sana katika mapumziko. Muda mwingine watu muda wa mapumziko na wao wananyanyuka wanakwenda kupata kitu, wakirudi mpira tayari. Lakini sasa ule muda pia tunahitaji watu wa relax pia vile vile, sio muda wote tu watapata kuwa busy na burudani. Lakini vile vile inawezekana tukawaandalia performance kwa watakaokuwa wapenzi wa mziki. Hilo swala liko ndani ya uwezo wetu. Kilichokuwa kinatuzuia kipindi cha nyuma ilikuwa ni mfungo tu. Na kwa Zanzibar vile vile ni watu wa burudani. Hilo pia ni swala ambalo linawezekana. Yeah. Ndio hilo swali lako nimejibu?
Yes.
Specialize katika kufanya biashara ya bidhaa za Bakhresa. Sisi tunadili na bidhaa zote za Bakhresa, na kama mnavyojua bidhaa za Bakhresa ni bidhaa ambazo zinapendwa sio tu na Watanzania bali na watu wote. Nikirudi katika event yetu ya Nifuate, nashukuru Mungu, mimi ni miongoni mwa watu ambao nashiriki katika hii project kama sikosei tokea imeanza. ALIKIBA ni rafiki yangu, ni kama ndugu yangu. Ameungana na SAMATTA ambao tunajua hao watu wawili ni watu ambao ni kioo katika maisha ya kizazi kilichowepo na kizazi kijacho cha Watanzania. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wafanyabiashara na makampuni mbalimbali, tujitahidi kuisupport event hii, kwani event hii inasaidia sana kuonyesha ni kwa namna gani watu wanaweza wakarudisha kwa jamii. Na kwa mwaka huu itafanyika Zanzibar, na sisi tuko bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba event inafana. Niwaombe tu Watanzania tuendelee kuisupport, kwani hii ni sehemu ambayo ya kuonyesha ni kwa namna gani Watanzania tunapendana na kwa namna gani kwamba Watanzania tunaweza tukatatua changamoto zetu kwa kushirikiana sisi wenyewe. Kwa kumalizia, ni kupongeze sana ndugu yangu ALIKIBA pamoja na SAMATTA kwa wazo lenu hili, na I hope hii idea ni kubwa sana na itaendelea kuwa kubwa sana. Wito wangu ni kwa waandishi wa habari, kwa maana nyinyi ndio ambao mnasaidia taarifa kufika kwa haraka. Kwa hiyo tuwaombe muhakikishe kwamba mnapeleka taarifa juu ya tukio hili, mnawahamasisha Watanzania kuhakikisha kwamba wanalipa attention tukio hili, na ikiwezekana basi hiyo siku ambayo tukio hili linafanyika Iwe ni siku ya Watanzania wote kujua nini kinaendelea na kwa namna gani wanaweza na wao kushiriki. Na kauli mbiu yetu mwaka huu ni
This time kuna kitu sija present vizuri, ni kwamba this time tumeshirikiana na kina Toto.
Okay.
Ni sababu kubwa sana ya kutaka na Wazanzibari waelewe kwamba hii ni event.
Okay.
Yani fuate.
Sawa sawa.
Always. Tunataka watu waungane na sisi, watufuate twende tukasaidie.
Okay. Kwa mwaka huu ni Fuate Zanzibar.
Exactly.
Kwa hiyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu hashtag ni Fuate Zanzibar.
Yes.
Na sisi kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunaifuata Zanzibar. Next time watatuambia tuwafuate wapi. All I can say, sisi wote tunapendana na mimi nawapenda wote. Shukran sana.
Asante sana. Karibu sana.
Okay.
Asante sana.
Thank you so much. Brother.
Asalamu alaykum.
Salam.
Kwa majina naitwa Almasi Isa, ni mwakilishi kutoka Binslum Company Limited. Sisi ni wauzaji wa matairi, betri na rimu, matairi aina yoyote, magari madogo na makubwa, matairi ya kwa bora na imara. Sisi kushirikiana na ndugu zetu hawa wanne, Alikiba, SAMATTA na Feisal na Bui. Tunaungana nao moja kwa moja tangia hii michuano inavyoanza, tangia mwaka wa kwanza na mpaka sasa hivi unakaribia mwaka wa 7. Tumeshikana nao mkono kurudisha shukrani zetu kwa jamii na kwa watu ambao walikuwa na mahitaji. Kwa hayo tu, hatuna mengi sisi.
Asante sana. Kuna watu nataka niwapresent mara moja, samahani kiongozi. Na Asas. Asas hapo hapa. Okay, mi nimekuwa mtumiaji bora kabisa wa maziwa ya Asas.
Haya hapa.
Haya hapa. Na hawa ni naweza kusema ni wazazi wetu kama walivyokuwa Binslum, kama walivyokuwa Azam. Tumeanza nao katika hii event yetu miaka mingi sana. So wanajua tunathamini kwanza mchango wao na kile vile vile wanathamini mchango ambao tunaupeleka sisi kwa jamii. So ningependa kwa encourage watu kutumia products za Asas kwa sababu ni maziwa ambayo ni ya Watanzania kwanza. Wana yogurt, wana nini, products za Asas ziko nyingi. That's what I can say, lakini ni good product. Na all in all ni watu ambao